Wauguzi wawili kutoka hospitali ya Shalom huko Athi River wamekamatwa hii leo baada ya video iliyochipuka mtandaoni ikionyesha mwanamke aliyejifungua mtoto sakafuni katika hospitali hiyo. Kulingana na bodi inayotathmini utendakazi wa madaktari, tukio hilo limeangazia uzembe wa wauguzi hao katika hospitali hiyo.
Kwa nini mnaacha mama anaangusha mtoto chini wakati mnakunywa chai?
Ni video iliyotamba mitandaoni na kuwaghadhabisha wengi. Video iliyoonyesha mwanamke mmoja akijifungua mbele ya wauguzi walioonekana kutojali maslahi yake wala taaluma ya uuguzi katika hospitali ya Shalom iliyoko mjini Athi River. Na baada ya wanachama wa bodi inayotathmini utendakazi wa madaktari nchini KMPDB kufika huko,
It's our finding as a team that there were issues of negligence within the institution and how the patient.
la zaidi ni kuwa hospitali hiyo ina matatizo chungu nzima, tukio hilo likionekana kufichua uozo zaidi.
The hospital is being held responsible for employing professionals who are actually unlicensed in professional positions that require training and licensure by the respective bodies. The hospital has inappropriate or inadequate standard operating procedures, and even those that exist are not being properly enforced.
Wauguzi wawili Edna Nyarangi na John Ndege wametiwa mbaroni kufuatia tukio hilo la kutamausha. Edna akisemekana kuwa aliendelea kufanya kazi kama muuguzi bila ya leseni kutoka baraza la wauguzi nchini.
The team before you is going to do is that it's going to hold a clinical audit to be able to fully establish the extent of the gaps within the institution, to be able to advise appropriately. The hospital is strongly reprimanded for the incident that happened. In addition, the clinical audit will make recommendations for which the hospital will be given 30 days to comply, failure to which then the board will be forced to withdraw its license.
Hata hivyo, mwanamke aliyejifungua katika video hiyo na aliyekubali kuzungumza nasi kwa siri anasema kuwa alihudumiwa vyema.
Haikukuwa vile mlielezewa, mlisikia huko nje. Sasa mimi ndio kusema nilikuwa dakika ya mwisho na haikuna kuzuia. Sasa mimi nilifika hivi kwa ward, mtoto akitoka, na haikuwa otherwise, akifika amefika na akatoka. Kwa hivyo hakuna mwenye alinibeba vibaya, hakuna mwenye alikuwa amelegea. Sasa mwenye ameshikwa tu aachiliwe tu. Hakuna mwenye ako na makosa.
Kulingana na mama huyo, hakuna la ziada ambalo lingefanyika, lakini kwa aliyechukua video hiyo.
Nimehisi vibaya. Kwanza yeye ndiye anafaa kushtakiwa. Juu alifanya hiyo yote. Kwanza mimi nilikuwa nadhani ni daktari. Na nikakuja kujua si daktari. Hivyo amenikosea tena sana.
Kwa sasa mama huyo na mwanawe wanaendelea kupata matibabu katika hospitali hiyo licha ya hospitali ya Shalom kuwa kwenye darubini kali ya bodi ya madaktari. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.